Barcelona, Chelsea na Inter Milan, akimshambulia mtu aliyeshika kamera kwa ajili ya kuchukua video. Tukio hilo lilitokea nje ya uwanja wa 974 ambao Eto'o alikuwa anatoka kutazama mechi kati ya Brazil na Korea Kusini iliyopigwa katika uwanja huo. Taarifa zinasema Eto'o alionekana kuwa na furaha kupiga picha na mashabiki wake kabla ya mtu aliyekwenda na kamera kwa ajili ya kuchukua video. Hapo ndipo Eto'o alionekana akianza kumkimbiza na kumpiga mtu huyo. Tukio hilo linahusishwa na hasira za timu yake Cameroon kutolewa katika hatua ya makundi ya kombe la dunia. Hii imeenda tofauti na matarajio yake, ambapo awali kabla ya kuanza kwa michuano hiyo alitabiri Kameruni itacheza fainali dhidi ya Morocco na Kameruni itabeba kombe hilo. Mpaka hivi sasa mamlaka za ulinzi na usalama nchini Qatar hazijazungumzia chochote kuhusiana na tukio hilo. Na kipa timu ya taifa ya Croatia Dominic Livakovic amesema umekuwa utamaduni wao kufanya vizuri katika mikwaju ya penalti. Livakovic amesema hayo baada ya kuokoa penalti tatu katika mchezo dhidi ya Japan ambao lilazimika kwenda hatua ya matuta baada ya kutoka sare ya bao 1-1 katika dakika 120. Na Croatia alifanikiwa kupata ushindi wa mikwaju ya penalti 3-1. Livakovic amesema walichofanya jana ni mwendelezo wa kilichofanywa na wachezaji wenzao waliowatangulia miaka ya nyuma, lakini ni bora kushinda ndani ya dakika 90 kuliko kwenda kwenye penalti, kwani yeyote anaweza kushinda. Matokeo ya mchezo huu yanaifanya Croatia kufuzu hatua ya robo finali ambapo atakutana na Brazil Disemba 9 katika dimba la Education City Stadium. Na kwingineko katika NBA, nyota wa timu ya kikapu ya Atlanta Hawks Trae Young amesema hakufurahishwa na vyombo vya habari kuripoti kuhusu mgogoro wake na kocha wa timu hiyo Nate McMillan. Taarifa zinasema kocha McMillan alikataa kumpa ruhusa ya kwenda kufanya matibabu ya bega lake na hiyo ndio chanzo cha mgogoro baina yao. Kwa upande wa Trae Young amesema ni ngumu watu wote kuelewa nini kilitokea kati yao, lakini ni mambo binafsi ambayo hayakupaswa kwenda kwa jamii. Young alimalizia kwa kusema malengo yake hivi sasa anatazamia timu yake kushinda ubingwa. Ikumbuke mchezo wa mwisho wa Atlanta Hawks walipoteza kwa vikapu 114 dhidi ya vikapu 121 vya Oklahoma City Thunder. Na katika mbio za magari, mkuu wa timu ya Red Bull Christian Horner amekanusha taarifa zinazodai anakwenda kurithi nafasi iliyoachwa wazi na Mattia Binotto. Horner amesema bado ana muda mwingi wa kuendelea kuwa na Red Bull na anayafurahia maisha ndani ya Red Bull. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa zikisema inawezekana Horner akahamia Ferrari kuwa mrithi wa Binotto ambaye ametangaza kujiuzuru kufuatia msimu usioridhisha kwa timu yake ya Ferrari. Mimi ni mwanamichezo wako Adi Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.